Ukaguzi wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2022, gharama ya maisha na kubuniwa kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka ni miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa katika siku 60 zijazo na kamati ya mazungumzo ya kitaifa. Hivi leo kamati hiyo iliafikiana kuhusu mwongozo wa mazungumzo hayo, lakini bado inatarajiwa kuorodhesha masuala ya dharura siku ya Ijumaa wiki hii. Giverson Maina anatuarifu zaidi.
Wanachama wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo kutoka mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja leo walitia saini mwongozo wa mazungumzo hayo kwa siku 60 zijazo kuanzia siku ya Jumanne, wakati bunge la Seneti lilipoidhinisha kamati hiyo.
And we continue to tell Kenyans to ignore the naysayers. There will always be those who feel threatened for whatever reason by something so illustrious, because this is wonderful work.
Katika muda wa siku hizo 60, kamati hiyo inaongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah itashirikisha umma ili kukusanya maoni kutoka kwa wataalam na umma kabla ya kuwasilisha ripoti yake ya mwisho bungeni.
We have also resolved that we shall be extending invitations to stakeholders and members of public to present their memoranda to the committee.
Kwa mujibu wa mwongozo huo, ajenda ya mazungumzo hayo itaafikiwa kupitia maelewano ya wanachama wengi wa kamati hiyo. Kamati hiyo pia itabainisha masuala yaliyofikiwa wakati wa mashauriano hayo ili kuhakikisha hayatabadilishwa wakati ripoti hiyo itakapowasilishwa bungeni. Kalonzo na Ichung'wah pia wamefichua kwamba kamati hiyo imeandikia jopo la uteuzi la tume ya IEBC kutilia maanani masuala yanayoibuliwa wakati wa mazungumzo hayo kuhusu kuajiri makamishna wa tume, kwani mfumo huo huenda ukaathiriwa na maazimio ya kamati hiyo.
You could end up with a reconstitution of the panel itself. You never know. Everything is on the table.
We really don't speculate on what will come out of the dialogue process. Therefore, when we engage, that's why we ask them to kindly take judicial notice that it's one of the issues on the table. We are not writing to them to stop doing their work. It's just to take what has been described by the Honorable Eugene Wamalwa in our meeting as judicial notice.
Kamati ya kiufundi ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani imepewa jukumu la kutathmini masuala ambayo yanafaa kupewa kipaumbele kabla ya siku ya Ijumaa wiki hii. Giverson Maina, Darubini, katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.